Kwenye msaada wa ndoto hapo imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Amina.
Hapo ndo tunahitaji kweli msaada mkubwa sana.
Tutaendelesha tu, uwe na utulivu, uwe na utulivu sana.
Tutaendelesha. Amen, amen, amen. Amen, amen. Lakini watumishi, labda kama kuna mmoja anaweza kuwa na mfano wa ndoto anazoziota, inakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili ya yamkini ukasaidia pia wengine kupitia wewe.
Amina. Amina. Amina.
Msaada wa ndoto, kama una changamoto ya ndoto fulani ambazo unaona zipitia, ili watu waweze kujua na sisi hapa ambao tuko hapa tuweze kujua maisha ya kila yanavyoendelea.
Amina. Amina.
Kama kuna mtu anataka kushiriki na sisi kwa mfano wa ndoto yoyote. Amen. Kwa sababu mimi kuna mtu aliniambia, mtumishi wa Bwana akasema, mimi naota ninakula vyakula ndotoni.
Amen. Aha.
Umeona? Anaota anakula vyakula ndotoni. Umeona? Sasa wengine anapoamka anasema aisee, chakula kilikuwa kizuri, wala hataki hata kufuatilia.
Kizuri sana.
Na mtu huyo akifa anahesabiwa katika kundi la wachawi pasipo kufanya nini? Kujua. Anaambiwa wewe ulikuwa unashiriki vyakula vya kichawi.
Ya kichawi.
Na wakati mwingine atakuja kudaiwa na yeye alipe nini? Chakula. Ndio maana unakuta wengi wanaota anachinja, anafanya nini. Kwa hiyo kuna kila sababu ya tukaona mifano ya ndoto tulioko hapa kwanza. Alafu tujue na namna ambavyo tunatakiwa kuenenda katika maisha ya kiroho. Mtumishi, naona kama unataka kushirikisha.
Amina. Mimi nishirikishe ndoto moja ambayo mara nyingi huwa inanitokea.
Amina. Amina.
Mara nyingi naweza nikaota ndoto niko kwenye bonde kubwa sana, alafu niko na maadui wengi sana. Huwa tunakuwa katika vita. Sasa mara nyingine huwa ninapomaliza ninakuwa nimeshinda, siku nyingine huwa nimeshindwa, siku nyingine hata ninashtuka, ile vita bado inaendelea.
Inaendelea.
Hiyo ndio mara nyingi huwa inanitokea.
Unaona? Kabla hatujaongelea hii ya mtumishi wa Bwana, nataka nikwambie kuna mtumishi mmoja kutoka Njombe akanipigia simu akasema, mtumishi, nimeota wanajeshi wamenizingira. Na unakumbuka ulikuwa unaongelea habari za ukiota wanajeshi umevaa sare za jeshi, hiyo ni hatari sana, upo katika hali ya hatari.
Aha.
Yule mtumishi akasema nimeota wanajeshi wamenizingira. Sasa hivyo sema wanajeshi wamenizingira, lakini niko sehemu salama. Nikamwambia mtumishi, hauko sehemu salama. Baada ya muda akanipigia simu akasema, bwana, nilivyoota wanajeshi wamenizingira, dada yangu naye akawa ameota matukio yanayofanana.
Aha.
Baada ya siku chache ndugu yao mmoja akafariki.
Ala.
Yeye aliona yuko mazingira salama na nini. Mara akaniambia bwana, naletewa mara nichinje si nini kwenye ndoto na nini, vitu vingi sana. Umeona? Baada ya muda akaniambia ndugu yangu amefariki kule Peramiho. Umeona? Na mazingira ya ndoto yalikuwa yanaashiria kuna kiashiria fulani ambacho yeye anaweza akashiriki katika vitu fulani vya kiroho pasipo kufanya nini?
Aha. Aha.
Pasipo kujua. Kwa hiyo wengi wanaua ndugu zao, wanaua marafiki, wanaua watoto pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Kwa hiyo kumbe tuna kila sababu ya kushiriki na kujua namna ambavyo tunaota. Kwa mfano, angalia mtumishi yuko kwenye bonde. Anasema nafanya nini? Napigana na maadui, pambana na maadui.
Napambana. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Hata huyo alioona wanajeshi wanamzingira, hapo ni jambo kubwa sana. Wajeshi, ukaona jeshi ndio ya kwamba ni wachawi. Haleluya.
Amen, amen.
Na wakati wamefanya jambo kama hiyo, kwani wao wanakuja kuzuia kila kitu, kuharibu kazi za watu na kushika watu, kuwatupa wapi?
Kuzimu.
Jelani. Haleluya.
Amen.
Wanatupa watu jelani. Kwani ukaona askari jeshi anashuka hapo, watu wanakuwa wanasema kuna nini hapo? Kwani huyu aje kwa jambo nzuri. Mara nyingi wanakuja tu kuwatatiza watu. Hata kama ulikutana na mtu bondeni hupo, unaona unapambana na watu. Kwa nini bondeni tu? Kwa nini sio hapo kwa mji?
Kwa mji.
Inakuwa bondeni kwa nini?
Kwa nini? Uwanja wa vita.
Uwanja wa vita. Kwa nini walikushika mpaka kubeba kwa uwanja wa vita? Hiyo ni inabidi sasa kujua ya kwamba Bwana, tutakuwa na muda wa tafsiri zingine hapo, tunazungumza, tunaendelesha tu.
Amen. Ndio, ngoja tusikilize wengine. Mwingine jamani.
Hale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen.
Mimi nimewahi kuota kwamba nafanya kazi.
Unafanya kazi
Nafanya kazi katika ndoto.
katika ndoto.
Kazi gani hapo kwa mfano?
Kazi gani?
Kwa mfano.
Kazi sikumbuki, ila tulikuwa tunafanya kazi.
Kazi ukumbuke.
Asante.
Umeona eh? Unakuta mtu anaota anafanya kazi, wewe unafanya kazi kiroho.
Unakuta mtu anafanya mpaka anasema isi. Ndio wengine amka amechoka.
Amechoka sana.
Choka mno, yani unakuta mwili unauma. Yani alikuwa anafanyishwa kazi, mwili unauma balaa. Hii pia ni hali mbaya sana, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ni hali mbaya. Mwingine labda kabla hajatafsiri mtumishi wa Bwana hapo.
Amina. Mimi
Labda mama kule tushare tusikilize hata kidogo kutoka kwako.
Amina.
Amen, amen.
Mara nyingi mimi huwaga naota gani kwa sababu mtumishi wa Mungu, utakuta unakimbizwa. Unakimbizwa yani kiasi kwamba huwezi kukimbia kwa hali ya kawaida, unapaa. Alafu unapopaa vile unapaa mpaka mgandisho, yani kama vile
Nimeelewa vizuri sana. Wewe umeelewa?
Sio vizuri sana. Sio vizuri sana.
Inakuja mara una shtuka.
Unashtuka.
Yaani ukishtuka kidogo mpaka una hema, yani kwamba ni kama ulikuwa unakimbia kweli. Yaani mpaka na yaani unakimbia unakimbia kuja unaacha chini alafu unakimbia unapaa. Sasa basi. Yaani ni hivyo. Yaani ni mara nyingi, yani ni mara nyingi huwa naota. Au iza niko mlimani, nakimbiza au niko yaani napanda mlima. Ule mlima naupanda, nakuja mara
Unashindwa kupanda.
nashindwa kupanda ule mlima, ni mkali, alafu umekaa yani umekaa tu hivi. Yaani unapanda kiasi kwamba sehemu kushikilia haipo.
Hakuna.
Yaani kama vile unataka kuteleza, yaani kila unapanda hivyo, yaani unang'ang'ania upande, kila unakuja mara
Haleluya.
Hebu mpe tafsiri za mama hapo, pia inaweza ikawa msaada kwa watu wengine.
Haya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunashukuru sana. Nitaanza kwa hiyo walio kwa anapaa.
Anapaa.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Hiyo kweli sio ndoto nzuri. Na hapo utapata dawa leo kwa jina la Yesu Kristo. Na ukashika hiyo dawa utajikomboa mahali unapatikana.
Amen.
Kwani vita za kiroho kila mtu apambane. Sio mchungaji atapambana kwa ajili ya mtu wote. Kweli atasaidia, kwani maombi yake ni ya nguvu sana, atakuondoa mahali pote wanakutia. Sasa wewe pambana kwanza. Na hapo mwisho sasa unakuja unashirikiana na nani? Na mchungaji anakuombea kwa ajili ya kufanya nini?
Na mchungaji.
Akuondoe mahali unapatikana. Sasa wakati unapopaa hapo ni vita, wanapenda uwe kwa ulimwengu wao. Hii kupaa ni maana yake nini? Inamaanisha wanataka kwa kuingiza kwa ulimwengu wa wachawi. Hapo sasa unabaki mchawi asiyojitambua.
Wachawi wa bila kujijua.
Kujitambua. Sasa unakaa unasema mimi sio mchawi. Kweli sio wewe sio mchawi.
Wewe sio mchawi kweli.
Na kiroho wanakutumikisha. Inabidi kuwa na kasirani ya kiroho ya kupambana na adui.
Manake mwanadamu hana mabawa.
Aha, mwanadamu hana unapaaje?
Unapaaje sasa? Wewe sio malaika.
Wewe una jina la Bwana wetu Yesu Kristo, utakemea pepo kwa jina la nani?
Na sio kupaa.
La Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Watu wengi hawajui, wakishapaa wengi wanatafsiri, wanaambia ni kweli na Mungu anakupa msaada wa kuepukana na maadui.
Uongo mtupu.
Sasa si tumepewa jina. Sasa unapoona unatumia njia mbadala, badala ya jina ungesema nimepambana nikasema kwa jina la Yesu, wakakimbia.
Aha. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth.
Sasa unapopaa tunakuwa na wasiwasi, una mabawa kiroho.
Aha. Hapo hiyo sio vizuri.
Kwa hiyo inakuwa sio nzuri.
Sio vizuri. Hiyo jambo lingine la pili kwa ajili ya hiyo kilima, kupanda mlima.
Ya mlima, kupanda mlima.
Hiyo mlima kweli takwarifu ni jambo kubwa, ni mazoezi ya Kikristo. Inaonekana kuwa Mungu anatamani ufanye, Mungu amependa sana ufanye nini?
Ongeza sauti kidogo mtumishi wa Bwana.
Uwe mtu wa kiroho sana. Na hapo unashindwa kupanda hapo mlimani, inamaanisha hali zako za kiroho ni mbovu. Haleluya.
Amen, amen.
Mara nyingi kuna wengine anakuambia kwamba mlima alikuja akakuta mlima unasimama kweli, akaja mpaka mwisho akaupanda.
Mlima mrefu.
Kwani kwa ajili ya nini? Nguvu za kiroho.
Nguvu za kiroho.
Inabidi kuongeza nguvu za kiroho. Na hapo wakati tuliokuwa na muda fulani hapo tulizungumzia namna ya kuongeza nguvu za kiroho.
Nguvu za kiroho.
Na unaweza kumpatia hata.
Amen, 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 amen.
Asante, asante.
Mtumishi wa Bwana anakaa anaeleza, na wengi wengi, hata mimi mwenyewe nakumbuka nilikuwaga naota hiyo ndoto.
Aha.
Yaani unapanda mlima, huna pa kushika. Yaani unashindwa kufika kule mwisho kama unavyosema.
Aha.
Yaani muda mwingine unaweza ukaporomoka hata kuporomoka kwa sababu unakuta mti wa kushika haupo.
Haleluya. Aha. Haupo.
Ukishika kama mti kanachomoka. Unakuwa labda tumiti ukikashika kanachomoka, unaanguka chini. Hii kweli ni ndoto ambayo inaashiria kwamba viwango vyako vya kiroho bado.
Amina.
Kwa hiyo inabidi tena kuongeza kuchochea ili hata ukikutana na majaribu kama hayo, milima kama hiyo ambayo iko mbele ya maisha yako, Uweze kuivuka.
Aha. Haleluya. Haleluya.
Kwa unakuta uweze ukavuka hayo majaribu ambayo unapewa kama kipimo cha kukupeleka kwenye imani yako au kwenye makuzi yako ya kiroho, kwa sababu viwango vyako vya kiroho ni vidogo sana.
Amen. Amen. Sawa.
Ndio maana unakuta unaanguka, uweze ukastahimili hayo majaribu, vipimo ambavyo Mungu anakupa au majaribu kutoka kwa adui, kwa sababu tuna majaribu ya Mungu na majaribu ya adui.
Hallelujah.
Kwa hiyo huwezi ukashinda, unashangaa uko pale pale pale.
Hallelujah.
Kwa hiyo kupitia ndoto ya mama pale, kama tulivyosoma kitabu cha Wakorinto wa pili, ngoja tusome pia Wakorinto wa pili ile sura ya 11.
Sasa. Hallelujah.
Wakorinto wa pili sura ya 11, aliyepapata anaweza akatusaidia, mstari wa 27. Korinto wa pili,
Mstari.
27.
tusomee.
Nitasoma.
Ndio.
Amina.
Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaeleza kwamba ukitaka pia kuongeza viwango vyako vya kiroho, hebu badilisha namna yako ya kuomba.
Hallelujah.
Kuna wakati mwingine unasumbuka hata kuamka saa 9 unasumbuka. Wewe unatenga kwa sababu unapokaa siku moja usiku ni sawa na mtu aliyefunga tatu kavu.
Amina.
Pale unamaliza kupika pale saa 4 saa 3, saa 4 anza kusoma neno.
Hallelujah. Hallelujah.
Soma neno saa 1, kumaliza neno saa 1, omba saa lingine, maliza saa lingine, sifu Mungu.
Hallelujah.
Saa lingine msifu Mungu, kumaliza kumsifu Mungu saa lingine, anza kusoma Zaburi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ukifika angalau saa 8 saa 9, umeona kwa siku hiyo ukapumzika hata saa 10 kwa siku hiyo. Nataka nikwambie ni sawa na mtu aliyefunga tatu kavu. Kwa sababu siku moja wale wa jamaa wanapanda mbegu ambayo kwa usiku mmoja itakulazimu ufunge tena siku 3 kuondoa yale mapando.
Aha. Hallelujah.
Na ndio maana watu wengi wanaotumia usiku vizuri, shetani anawaogopa sana sana.
Sana mno.
Anapanda muda gani? Sababu mchana naona uko macho, na shetani mpaka apande ukiwa macho ni ngumu.
Ngumu sana.
Si unaona? Lakini ukilala tu ti hao hapo. Ndio maana unakuta mtu anakula chakula.
Hebu chakula.
Mtumishi anasema lugha nzuri, anasema wanakuwa na masafuria makubwa ulimwengu wa giza, mpaka anasema jamaa wana huruma kiasi gani? Unakuta umelala wanakulisha hata kama hutaki, utakula tu. Wana huruma kiasi gani wakuu wa ulimwengu wa giza? Kwa hiyo unapokuwa na hayo, kwa wale ambao mmeolewa au umeoa, hebu panga basi hata siku kwa wiki kwamba siku ya Jumanne labda Alhamisi au siku ngapi sitalala mapema. Mimi namaliza kula, naanza kusoma Zaburi.
Hallelujah.
Tunasomaje wapendwa? Sio kwamba eti kuna formula, shuka Zaburi kama hivi. Nakupa mfano kwa sababu tuko tunasaidiana hapa. Haleluya.
Amen.
Na kwa mfano na mimi nimeanza labda Zaburi ya 23. Sitaki kulala hapo. Nataka kukaa macho. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Namaliza hii Zaburi, naingia Zaburi nyingine, naingia Zaburi nyingine, naingia Zaburi nyingine. Nikimaliza hizo Zaburi, naanza pia kumsifu Mungu kwa nyimbo. Namsifu Mungu kwa nyimbo. Unaweza Bwana wa mabwana. Oh, unaweza, unamsifu Bwana kulingana na namna yako unavyoweza.
Hallelujah.
Na nyimbo zingine zinakuja zenyewe, unajitungia mwenyewe. Unaweza kumsifu dakika kadhaa kulingana na wewe mwenyewe, kwa sababu tunatofautiana. Baada ya kumsifu Mungu, unaweza ukatulia tena kumwabudu Mungu.
Amen.
Unainama Bwana na kuabudu kweli mzuri. Unapoona kusinzia, amka, anza kurukaruka. Unarukaruka. Wanafunzi, nakumbuka wakati tunasoma walikuwa wanatushauri kwamba unaweka maji kwenye ndoo ili uweze kuivisha kitu.
Aha.
Kwamba ukitaka kusinzia unaingiza kwenye nini?
Amina.
Kwenye ndoo.
Amina. Amina.
Kwamba wakati mwingine baridi ile hausinzii. Sasa sisi ni wanafunzi wa Yesu. Watu tunapeana mbinu na namna ambavyo tunaweza tukafanya nini?
Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Tukajikwamua. Unapoona hivi mambo yanakuwa mazito, pia usiwe mbali na mchungaji wako.
Amina.
Kama tulivyokushauri, wewe ambao uko nchi ambazo makanisa ni ngumu, tafuta mchungaji ambaye unaona huyu atanisaidia.
Amina.
Sio kila anayesema ndio tunaomba kupitia mtandao ni wa kumtumia. Wengine ni mawakala wa ibilisi. Kwa hiyo uwe makini pia katika jambo hili.
Amina. Amina. Na hapo kwa ajili ya maombi taomba sana.
Tupate ndoto ya mwisho. Ndio.
Wapendwa wanapatikana popote ulimwenguni, hata sisi tunapatikana hapo. Kuna ombi nyingine mbili sana Mungu alipenda kuambia Nabii Aston, maombi ya shukrani na za rehema.
Maombi ya shukrani, maombi ya rehema.
Anasema mara nyingi sisi tunapambana, tunapita kwa jina moto moto.
Moto.
Anasema maombi za shukrani na rehema ni maombi kubwa kubwa mno. Anasema mara nyingi tunaweza kupambana na vita zingine kwa hiyo maombi tu.
Maombi ya shukrani na maombi ya rehema.
Amina.
Nimekuelewa vizuri. Bila shaka wapenzi wana wa Mungu tunaelewa na tunaenda sambamba. Tupate ndoto nyingine kabla hatujaingia hatua nyingine. Tunajifunza hapa kupitia maisha ya kiroho ya watu wengine kupitia ndoto. Kwa nini? Kwa sababu nakwambia kuna mtu nakuta anaota. Kuna dada mmoja akawa amenipigia simu anasema, mtumishi wa Mungu, mimi mara unajua kuna kuota, yani wewe ni mjamzito eh? Unaota mjamzito. Yaani hali ni mtu anaona ni hali ya kawaida tu.
Kawaida.
Akiamka anaona kawaida. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo sio ya kuyaona ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza. Labda mtumishi mwingine kwenye ndoto.
Amina. Amina.
Mtumishi wa Mungu, karibu tushirikishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina.
Amina, amina.
Kuna ndoto inayonitesa kila siku, naotaga nina mtoto mzuri.
Haleluya.
Umeona hiyo?
Mtoto mzuri.
Ana mtoto mzuri. Umeona hiyo?
Haleluya.
Na kabla hujatuambia mtumishi wa Mungu, tunaunganisha na mtumishi wa Mungu mmoja, naye nadhani atatusikiliza.
Amen.
Aha.
Naye aliniambia mtumishi wa Mungu, na mimi naota ninanyonyesha. Nilikuwa naota ninanyonyesha.
Nanyonyesha. Nanyonyesha.
Umeona hiyo ndoto eh?
Aha.
Unanyonyeshaje kilo? Hebu mtumishi tupe tafsiri.
Aya, haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina sana.
Tunashukuru sana na mara nyingi nasema Bwana ni mwema, kwani watu wanaona mambo kama kawaida. Wakati wewe unanyonyesha ama unakuwa na mtoto mzuri, unaamka asubuhi, kwa nini mtoto usiwe naye?
Kwa nini usiwe naye?
Usiwe naye kwa nini? Kwani ni mzuri, anabaki wapi?
Ni mzuri. Yuko wapi?
Haleluya.
Amen.
Na hapo mara nyingi ni vita ya kiroho, na shetani anapanga, anasema wa kiroho kuna watu wanaokuwa na watoto wengi rohoni, kuzimu, watoto.
Ndio. Rohoni. Kuzimu kule. Una watoto.
Na hao watoto, sikiliza hiyo jambo, kwani inaweza kukutisha, usio na woga.
Ndio.
Na hapo sasa nitakuarifu ya kwamba watu wengi hasa wao wanafanya hiyo wanaita masturbation,
Masturbation.
hiyo wanaita punyeto.
Yaani punyeto kwa Kiswahili.
Anasema hao watu wanaofanya tendo kama hiyo wanazaa watoto. Kila mara anafanya tendo hiyo, huko wanashika hiyo mbegu zake, wanaenda wanatengeneza watoto huko kwa ulimwengu ya maji. Na wakati huyu mtu anakaa duniani, watoto hao wanakuwa huko, mara nyingi wanakufa kwa ghafla, kwa ghafla. Wanasema ghafla, kwa ghafla.
Kwa ghafla.
Kwani kwa nini? Wanaonekana kuwa huyu mtu ana watoto wanaosema baba tunahitaji baba aje huku, baba aje sasa huko, hata mama aje, aje mama, mama, njoo, njoo.
Hata mama tunamhitaji mama. Mbona tunataka tuenee jirani?
Anasema ndio, kwa maana utaona watu waliokuwa vijana wanafariki hivi tu bila sababu, mtu anafariki. Na hao watoto inabidi kuwa kuingia ndani ya maombi. Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Kuomba Bwana hao watoto wafanye nini?
Wafe. Ndio.
Wafe kwa jina la Yesu Kristo. Kwani sio watu, ni mapepo.
Amen. Amen.
Mpepo zinazotoka sio kwa njia yako, ni watoto wanaonekana kuwa ni watoto wako. Haleluya.
Amen.
Na hao watoto hapo duniani kuna kitu kingine naongeza. Ulikuwa mtu wa hela nyingi sana, ulipasha kuwa mtu wa hela nyingi sana, kwani Mungu ameandalia baraka kwa kila mwanadamu wote aliyofika duniani. Hiyo ni kamilifu, ni neno la Bwana. Sasa wakati hiyo hela zako hautazigusa. Kwa nini? Watoto wako wanasema nini? Hela za mama zije, tunazitumikisha huko.
Tunahitaji matumizi.
Sasa mahali ulipasha kupata 10,000, unapata 1,000.
9,000 wametumia watoto.
Haleluya. Mahali wewe ulipasha kupata dola 100, wanakupatia dola 1. Kwani watoto wako wanasema nini? Wanahusika na wanadai hela.
Wanadai hela. Matumizi.
Na sasa hapo hiyo jambo, kama ukiingia ndani ya maombi mzuri sana ndugu zangu, hautajiondoa kwa hiyo habari. Tafuta sura la Bwana wetu Yesu Kristo. Sura ya Bwana wetu Yesu Kristo akupatie nguvu ya kupambana na adui. Hawa watoto wafariki huko, usiwe na watu wanaoshika hela zako. Na ukabaki na hao watoto wabaki maskini duniani, na muda wako wa kuishi duniani ni mchache mno.
Utapunguzwa.
Haleluya.
Na kwa kuongezea hapo, na mtumishi wa Mungu aliwahi kutoa ushuhuda katika jambo hili.
Amen.
Akawa anasema watu wengi sana maisha yao yanakuwa ya shida sana. Maisha yao yanakuwa ya shida sana kwa sababu anakuwa na sehemu nyingi za kutoa hela ya matumizi. Kwa mfano kama mtumishi wa Mungu hapa dada anasema kwamba anaota ana mtoto mzuri. Umeona? Sasa unapoota na mtoto mzuri katika kiroho, tafsiri ya kiroho, mtu anaweza akasema labda nitapata mtoto mzuri. Sio hivyo.
Aha.
Maanake tafsiri ya kiroho, una mtoto katika ulimwengu mwingine.
Haleluya.
Umeona, katika ulimwengu, na shetani anatumia hiyo ili kuwafumba watu. Kwa hiyo na mtoto huyo lazima atahitaji kula, atahitaji kuvaa, atahitaji matumizi mengine. Kwa hiyo unapopata hela, cha kwanza, hela za kwanza zinatakiwa zishuke kule kuwahudumia walioko kule. Ndio maana kuta wengi wanaona anaota ananyonyesha. Mtumishi wa Mungu mpaka ananiambia mimi mpaka maziwa unakuta muda mwingine napata shida. Hayapo. Umeona hiyo hali eh? Kwa nini unanyonyesha katika ulimwengu wa roho? Kwa wale watoto wataendelea kukudai, tunamhitaji mama aje huku au baba aje huku. Kwa hiyo unashangaa baada ya muda kadhaa unakufa kwa ndani ya muda mfupi. Na huwezi ukaenda mbinguni kwa sababu amen. Taendelea.